Fursa ya kushiriki maombi haya. Bwana waepushie kila janga na kila jambo baya, ninyi nyote ambao mmepata fursa kulifungua lango. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mungu wa utukufu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliyeturehemu na kutupa kibali tuwepo katika ibada ya leo. Kipekee sana nataka niwakaribishe wote kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Mimi ni naitwa mtu wa Mungu Alex SJN Kikombata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia fursa hiyo. Na leo Mungu anataka tena azungumze na sisi na kipekee aweze kuziachilia baraka zake kwetu.
Amen.
Nimesema Mungu anataka aseme na sisi na anataka hatubariki tena.
Amen. Amen.
Kwa moyo wa furaha leo tarehe 20 ngapi? Tarehe 25. Kwa maana hiyo tutakutana mwezi wa pili, au sio? Kwetu sisi kama familia, mwezi wa kwanza umekuwa mwezi wa baraka sana, umekuwa mwezi wa neema kubwa. Nashukuru Mungu, siku ya jana alinifanyia miujiza mingi pia. Moja ya miujiza ya kushangaza ni mtu aliyekuwa ameniahidi kunipa kuku mmoja, alafu akaniambia nitakupa na kuku mwingine mmoja wa pole. Lakini jana tulipokutana ananiambia zile kuku zako 10 utakuja uchukue baada ya wiki 2. Nikamwambia nipe leo leo. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Rawi, kaambia nipe leo leo. Akaniambia kwani hawa? Akaambia hamna kwenye hawa, hamna kwenye hawa hapa hivi. Ah, mchungaji nawe bwana, umechagua kubwa kabisa, ambia hawa hapa hivi. Mimi kama ndoto fulani hivi, ila nikaona zinahesabiwa pa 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 zinawekwa. Nikasema basi namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanyia. Sio mbaya sana. Sio mbaya. Mtu ambaye hakujui mlifanya tu biashara, lakini akakumbuka kwamba anaweza akakutendea mema, si ni vizuri? Nina furaha kubwa sana. Okay. Baada ya maneno haya, wale mnaotusikiliza kwa njia ya mtandao, tuko nchi ya Tanzania katika jiji la Mwanza. Na mimi niliyesimama mbele yako ni mtu wa Mungu Alex SJN Kikombata, kwa maana ya Silvanus Alex tena Gervas Ndaruseruye Kikombata. Sema amina. Tunaendelea na somo letu adhimu, somo la ufalme wa Mungu. Na leo nataka kuanza sasa kufundisha eneo la pili linalosema kuzijua siri za ufalme. Kuzijua siri za ufalme. Sasa wewe unaweza ukamalizia pale. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kuzijua siri au mnazijua lakini mlikuwa hamzifanyii kazi, nimekuja kuwakumbusha tena. Mtume Paulo anasema kuwakumbusheni mambo yale yale hakuniuzi mimi, hakuniuzi kwa maana ya kwamba kutawafaa ninyi. Wa baba tupo? Kama hawapo tuseme wamama. Wamama mpo?
Tupo.
Maana kama baba hawapo inabidi tuwe tuzungumze na wamama. Kwa hiyo kilichotokea, kila mtoto anasema baba yake ndiye ana akili kubwa. Basi mtoto wa kwanza akaulizwa, kwa nini wewe unamsifia baba yako? Akasema baba yangu huwa analeta hela, analeta na chakula, analeta na vitu vizuri. Yeye anachukuaga tu makopo Ya rangi tofauti tofauti, anachanganya anachanganya anachanganya, halafu anachora chora anachora chora, akimaliza kuchora watu wanampa hela. We babako ana akili kama wangu? Akaambia we ndo hujui. Mimi baba yangu anachukuaga supana. Akichukua supana anachukua na prize na vitu vingine, anaunganisha unganisha tu kwenye magari, anaunganisha unganisha, akiunganisha unganisha, wanampa hela. Baadaye anarudi na chakula nyumbani. We babako kama wangu? Za ninyi ndio hamjui. Mimi baba yangu anatokaga. Yaani akitoka anatoka hana hela. Halafu akifika anasimama tu stand, anakuwa anawaambia watu gari naenda, gari naenda, gari naenda. Wanampa hela, anarudi na chakula. Sasa we babako na akili kama wa kwangu? Mi wangu anaenda anaongea tu, na akiongea tu inatokea. Umeelewa vizuri?
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Tafadhali kama una huzuni usije nayo kanisani hapa. Msiniambukize huzuni. Mimi sipendi watu wenye huzuni.
Amen.
Sawa. Mtoto mwingine akasema wewe ndio hamna kitu kabisa. Mimi baba yangu anavaaga nguo nyeupe, anachukua sindano, anachoma watu, alafu anakuja na hela. Kabla wewe hamna kitu. Mimi baba yangu anatumia kitu kinachoitwa chaki. Anaandika ubaoni, anaandika andika, baadaye anakuja na hela. Nasema ninyi wote mnaoongea hamuelewi. Mimi baba yangu anafukuaga ardhi, wanaenda kule chini, wanapaita machimboni. Yaani akitoka mule chini akirudi ana hela. Anaenda ardhi anapata. Niambia wewe, mimi baba yangu wanapandaga wanaenda juu mbinguni. Wakirudi anarudi na hela nyingi. Mwingine akamwambia, jamani, nataka niwaambie ninyi wote baba yenu hamna, mababa zenu hamna kitu. Baba yangu mimi anashikaga maiki. Anasimama tu mbele za watu, halafu anawaambia haleluya, Bwana sifiwe, anasoma, anawasomea somea hivi, akimaliza wanampa hela. Sasa utafiti uliofanyika pale ilikuwa inaonekana ni kiasi gani watoto huwa wanawaamini wazazi wao wanaotoka na wakarudi na kitu nyumbani kwao. Sasa kuna wazazi wengine akitoka ni kama alikuwepo tu. Unaona mmeanza kukasirika hapo. Yaani akitoka na alivyokuwepo vyote ni sawa. Yaani hakuna anachotoka nacho na harudi na kitu chochote nyumbani. Anaamini katika kutokupata. Sasa hayo maisha yalishapitwa na wakati. Watoto wanakuamini na sisi wanatuamini.
Amen.
Sasa Mungu ametuweka kwenye hii dunia, anataka tuwe na akili kama ya wale watoto wanaoamini kushika spana na kutengeneza tengeneza, tayari mtu anarudi na hela, na si baba yake kwamba anateseka au anahangaika ili apate pesa. Siri za ufalme wa Mungu ndizo tunazungumzia katika ufalme wa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wameokoka na wanazungumza habari za ufalme wa Mungu, lakini hawaishi ndani ya ufalme wa Mungu. Wako nje ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatembea katika mikondo mikuu mitatu. Sio mwisho, ila ni katika somo la leo. Mkondo wa kwanza unaotenda kazi katika ufalme wa Mungu unaitwa maarifa. Maarifa ni kuingiza vitendo katika elimu uliyoipata, au maarifa ni mchanganuo au ni tafsiri sahihi ya kile ulichojifunza kwamba ulikielewa. Kwa hiyo unakiingiza katika matendo, kinaleta matokeo. Kwa jambo la kwanza katika ufalme wa Mungu ambacho watu wanakihitaji ni nini? Ni maarifa. Na hiyo ni siri mojawapo ambayo tutaizungumza kwa kina huko mbele.
Jambo la pili ambayo inahitajika katika ufalme wa Mungu ni nguvu. Chochote unachokiona mtu anacho kinaendana na nguvu aliyonayo. Ukimwona mtu hana gari, maana yake hana nguvu ya kumiliki gari, ndio maana hana. Umekasirika hapo. Umeona yule dada alivyoniangalia. Ukimwona mtu anapata baiskeli mpaka inapata pancha, anakosa hata fedha ya kwenda kuziba pancha, ujue nguvu yake ya kiroho inalingana na vile pancha ilivyo kwenye baiskeli. Nguvu huwa inatafsiri vitu katika uhalisia wa nje. Kwa hiyo kama mtu hanywi chai, haina maana ni mnyenyekevu wa moyo, ila ina maana amezidiwa nguvu. Uwezo wake ni mdogo wa kuweza kumanipulate nguvu ya kunywa chai. Maana ili unywe chai lazima uwe na nguvu. Hakuna mahali wanapotoa bure, lazima uwe na hela, ufate kila kitu kinachotakiwa, ndipo mambo yataenda. Si useme amina?
Amina.
Ongeza nyingine moja tena. Unapomuona mtu anaugua haponi, changamoto iliyoko pale kwake sio imani. Kilichokosekana ni nguvu ya kumtoa kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo nguvu huwa haina milango migumu, nguvu huwa haina njia ngumu, nguvu huwa haina roho mbaya, nguvu huwa haina maswali mengi. Nguvu inachojua ni kuleta matokeo. Msiseme amina hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo la tatu tunalolihitaji katika ufalme wa Mungu ni matendo, kwa maana ya madhihirisho, manifestation. Madhihirisho. Mtu mwenye maarifa, Biblia inasema anaongeza uwezo, na mwenye nguvu anamiliki, na mwenye madhihirisho anapata heshima. Umeelewa nilichosema?
Amen.
Maarifa huongeza uwezo wa mtu, nguvu huleta umiliki, madhihirisho huleta heshima. Kwa hiyo usitake heshima kama hakuna kitu ulichokidhihirisha mahali popote. Zipo aina nyingi za nguvu zinazofanya kazi. Licha ya kwamba Mungu ni nafsi, lakini Mungu ni sehemu au yeye ndiye sosi ya nguvu nyingine nyingi zilizoko duniani.
Amen.
Wewe kwenye hii dunia unatafuta maarifa au fedha? Jibu ni kwamba unatafuta fedha. Swali la pili, kwenye hii dunia unatafuta nguvu au unatafuta fedha? Jibu la pili, unatafuta fedha. Kwenye swali la tatu ninauliza tena, kwenye hii dunia wewe unatafuta madhihirisho au unatafuta fedha? Jibu ni kwamba unatafuta fedha. Sasa Biblia inasema Mithali 23 mstari wa 4 tuliosoma na mstari wa 5, usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Kwa lugha nyepesi iliyoko pale ni kwamba mtu anayetaabika kutafuta utajiri, maana yake akili yake haina uwezo wa kuweza kuvuta nguvu ya utajiri. Ndio maana analazimika ategemee akili na alazimishe vitu ambavyo havitakiwi kulazimishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi katika maisha yangu nimejifunza sana kuwa na utulivu katika nyakati ambazo ni za